Nchini Tanzania, wadau wa haki za binadamu, wamiliki wa vyombo vya habari, wahariri na Baraza la Habari Tanzania MCT wamefanya mjadala wa pamoja wenye lengo la kupambana na ubinywaji wa haki ya kutoa na kupokea taarifa sambamba na azimio la kupambana na manyanyaso dhidi ya waandishi wa habari.
Tumejadiliana kuhusu asasi za kiraia zinaweza zikafanya nini, lakini vile vile wanasheria na mahakama zina majukumu gani katika kuendeleza jambo hili. Mjadala ulikuwa mzuri na watu wamekuja na maoni mbalimbali ambayo sasa tutayachakata na kuyasambaza ili kusudi tuweze kuyafanyia kazi.
Kwa mujibu wa mtandao wa watetezi wa haki za binadamu nchini Tanzania, manyanyaso hayo kwa waandishi ni pamoja na kunyang'anywa au kuharibiwa vifaa vyao pamoja na kubambikiwa kesi kwa lengo la kuwakwaza kwenye utekelezaji wa majukumu yao.
Kwa upande wa waandishi wa habari kwa mwaka jana tulirekodi matukio 19 ambayo matukio yanajumuisha kunyimwa habari, kunyang'anywa kamera. Kuna waandishi wa habari wamenyang'anywa kamera, kuna waandishi wa habari wamefunguliwa mashtaka ya kugushi, na mpaka tunapoongea sasa hivi tuna kesi 4 ambazo ziko mahakamani za waandishi wa habari ambazo mtandao wa watetezi wa haki za binadamu umetoa mawakili kwa ajili ya kuwasaidia.
Suala la usalama wa waandishi wa habari ni miongoni mwa majukumu muhimu kwa wamiliki na wahariri wa vyombo vya habari kuwajengea weledi wa kutambua sheria na taratibu sahihi za kazi zao.
Wahariri ni watu ambao wao wanasimamia shughuli za kila siku za vyombo vya habari na wamiliki ndio wanaomiliki vyombo vya habari. Makundi haya yote mawili ni muhimu sana kwa usalama wa waandishi wa habari, kwa maana kwamba mhariri anapompangia kazi mwandishi wa habari kwenda mahali popote, lazima ahakikishe kwamba mazingira ya kiusalama kwa mwandishi husika yamezingatiwa. Sio kwa maana hata kwamba atamwekea ulinzi, lakini maelekezo atakayompa huko anakokwenda lazima amjengee mazingira kuonekana kwamba kuna usalama wake ambao unaweza anatakiwa kuulinda ili aendelee kuwa salama.
Miongoni mwa wanahabari waliokumbwa na madhila haya nchini Tanzania yumo Azory Gwanda ambaye zimepita zaidi ya siku 500 akiwa hajulikani alipo.